Tunasema kwa nini tunasema Geita mpya na kazi na matokeo? Tunamaanisha nini? Tunaenda kuianza Geita mpya yenye mbunge anaitwa Chacha Mwita Wambura kwa kasi mpya, kwa maana ya maendeleo, na kuhakikisha kwamba tunaenda kuitengeneza Geita mpya. CCM oye! Lakini hiyo Geita mpya, hii kazi na matokeo, tunamaanisha tukifanya kazi tuyaone matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kuianzisha Geita mpya yenye kazi na matokeo. CCM oye! Nataka kuwaambia jambo moja. Najua watu wote hapa wanajua mimi nimepita bila kupingwa, lakini kupita bila kupingwa si sababu. Maana mimi niliyepita bila kupingwa nimejikuta na wapinzani wawili. Mpinzani namba moja, watu wanasema ameisha shinda, ameisha shinda huyu, hamna haja ya kwenda kumpigia kura. Huyo ni mpinzani namba moja. Lakini mpinzani namba mbili ni yule ambaye tunaenda kupigiwa kura ya ndio na hapana. Kwa hiyo kuna mpinzani anaitwa hapana. Ndugu zangu watu wa Geita, ndugu zangu watu wa Geita, ili mumpate Chacha tunahitaji kwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Tuache kusema ameshashinda, twende tukampigie kura ili aweze kushinda. Hatashinda mpaka tupige kura.
Lakini nikwambie tu, watu hawa wanakupenda, watu hawa wanaipenda CCM, na mimi niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi, kuja kusikiliza sera, maneno ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kuomba kura. Ninapokuandaa, naomba nikuthibitie yafuatayo. La kwanza, Geita ni mkoa wa CCM na ushahidi ni huu ufuatao. Mkoa unayo majimbo 9. Wagombea wetu kwa majimbo 7 hawajajitokeza watu wa kuwapinga. Kazi yetu ni kwenda kupiga kura za ndio, kuthibitishia umma kwamba sasa CCM haina mzani, na wapinzani wameshafyata mkia kistaarabu, wameweka mpira kwa pani.
Kama ambavyo wenzangu wametangulia kuzungumza kwamba kila baada ya miaka 5 kunakuwa na uchaguzi, na sisi Chama cha Mapinduzi tulishakamilisha taratibu zote za kuwapata wagombea wetu, wagombea ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye tumemsimamisha kwa nafasi ya kugombea urais kwa tiketi ya CCM. Tumeteua wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, tumeteua wagombea udiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tumewateua wagombea ubunge wa viti maalumu wanaotokana na chama chetu, tumewateua vile vile madiwani wa viti maalum. Kwa hiyo kazi tunayoifanya sasa Chama cha Mapinduzi ni kuja kuwaombea kura wagombea wetu wote walioteuliwa na chama chetu. Ndugu zangu Wanageita, nimefarijika sana sana sana. Kwanza kumuona kijana wangu Kanyasu akisimama hapa kukiombea chama kura za ushindi. Huo ni ukomavu wa kisiasa. Nimefurahia sana kumuona injinia ndugu yangu Robert pale, kwa sababu hawa walikuwa ni sehemu ya wagombea, lakini wamejitoa kuja kusimama hapa na kukiombea chama chetu. Wametambua kwamba CCM ikishafanya uteuzi, maana yake sasa ni kinachopigiwa kura ni Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza na ninawashukuruni sana sana sana. CCM oye!
Nimesimama kumpigia debe mbunge ajaye wa jimbo la Geita. Chacha oye! Nataka nitumie muda mfupi kwanza kuwashukuru sana wananchi wote mliosimama hapa. Mimi Constantine Kanyasu nimekuwa mwakilishi wenu kwa miaka 10. Mmenipa heshima kubwa, mmenifanya nimejulikana Tanzania nzima kwa sababu mliniamini. CCM oye! Kupitia kura zenu nilikuwa mkuu wa wilaya, Nikawa mbunge, nikawa waziri, nikatembea karibu nchi zote duniani kwa sababu ya heshima mlionipa. Naomba niwashukuru sana. Lakini nimesimama hapa kuwaambia kura za maoni ziliisha. Chama cha Mapinduzi kilituletea mgombea wetu anaitwa Chacha Mwita Wambura. CCM oye! Tuna mbunge mmoja ajaye wa mji wa Geita anaitwa Chacha. Chacha oye! Nataka kuwaambia wote ambao walikuwa wanaamini Kanyasu anafaa, Mzee Gabriel anafaa, Upendo Peneza anafaa, Chama cha Mapinduzi kimetuletea mtu anaitwa nani? Chacha Mwita Wambura. Kwa hiyo tunakwenda Oktoba kupiga kura za Chacha Mwita Wambura. Chacha oye! Chacha oye! Lakini nataka niseme katika kipindi mlichoniamini, kama ambavyo wengine mna wasiwasi na Chacha, ndivyo mlivyokuwa na wasiwasi na mimi. Niliposimama 2005, na kwa sababu nilikuwa natoka kwenye utumishi, nusu ya watu walionipigia kura walikuwa hawanifahamu, lakini niliwaambia mniuzie imani yenu na mimi nitawatumikia. Baada ya miaka 5 hakuna niliyejitambulisha kwake. Mwaka 2005 ili unipigie kura, nilifanya kampeni za kutembea miji kwa miji kuomba kura. Mwaka 2020 sikutembea, nilisimama, ninyi mlitafuta kura kwa sababu mliona nilichofanya. Nimesimama kuwahakikishia hata ule wasiwasi ulionao kuhusu Chacha, mpe nafasi, atafanya kazi iliyokusudia na utamwamini. CCM oye! Nilipokuwa mbunge mwaka 2015, mji wa Geita anaujua vizuri mama yangu mkuu wa wilaya mstaafu, katika miji ambayo ulikuwa ukifika huwezi kutofautisha huko machimboni huko mjini, ilikuwa ni Geita. Tunazungumzia Geita iliyobadilika sana. Ndugu yangu Chacha, ambaye naomba nitumie msemo wa Rais Jakaya Kikwete, alipokuwa anamkabidhi hayati Magufuli alisema, mlikuwa mnasema Kanyasu mpole mpole hivi, alafu Kanyasu afanye fanyi kazi hivi. Sasa tumewaletea chuma hicho kali mkali kidogo, alafu mchapakazi sana, na ameanza kutema cheche, ameanza kutema, ameanza kutema.
Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Tesha ambaye ndio Mrs. Chacha Wambura. Kwa nini ninampa kura? Ni mtu nayemfahamu, ni mtu ambaye ana akili nyingi sana, ni mtu ambaye akipanga mikakati lazima aitimize, na ni mtu ambaye amejipambanua katika juhudi, na ndio maana amesema anataka kazi na matokeo, na juhudi hupimwa na matokeo. Kwa hiyo ndugu zangu Wanageita wenzangu, nyinyi ni Wanageita wenzangu kwa sababu tumekuwepo Geita kwa muda mrefu na tunaifahamu Geita, na haya anayoyasema anamaanisha ataenda kuyafanya. Na kwa nini ataenda kuyafanya? Niwaambie, huyu amenilipia mahari, bado yuko chuo, yani ni kwamba mwanafunzi, lakini aliamua kulipa mahari. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mpango mkakati na akaamua ufanyike.